Mimi nadhani kinachomponza Gigy ni kujizima data. Mara nyingi amekuwa akizungumza kitu ambacho kinamjia akilini hapo hapo. Sasa Baba Levo amemlipua na kusema kwamba hatamani kabisa watoto wake waje kuiga mfano wa Gigy ama wamfollow Instagram ili wasije wakaona tabia mbaya za Gigy. Sasa ulikuwa hujui kwa nini Baba Levo alizungumza hayo na ugomvi wa Gigy na Baba Levo unatokea wapi? Mimi nitakuletea A to Z kama ilivyo kawaida yangu, waga sikosagi mzizi wa fitina ambapo ulianzia. Kwanza mimi nataka usikize hii interview ya Gigy and then tuendelee.
Kiniacha leo mimi na penzi jipya inakuwa sio jipya, inakuwa nishakuacha siku nyingi. Unakuwa unaanzisha uhusiano ambalo ile mambo po bwana, mimi mahusiano bwana, mimi sipendi. Una uhakika kwani nimeacha mpenzi wangu sana, mpenzi kama yeye? Pale ndo tunapoanza kujiuza umalaya. Kwa unakuta tu ni ushaanza kujitoa kwenye penzi mwenyewe, which is inakuwa ni kosa la mwanaume. Mwanaume wengi hawajui mwanamke hadate for fun, na mwanamume mwanamke tena kuacha awe single. Wewe jua kuna mwamba, umeelewa? Sababu sisi kwa single sio shoga yetu, yaani usingle usiku badili wewe kafeni urimi yaani
Interview za namna hii ambazo Gigy amekuwa akifunguka undani wa maisha yake, the way yeye ambavyo ana feel, ndio vitu ambavyo vimesababisha kuleta taswira ya tofauti kwa watu wengine. Sasa Baba Levo kupitia hizi interviews na Gigy anavyozungumzaga, Baba Levo bana kwenye kipindi kimoja wapo huko Usafini akawa amesema kwamba yeye hatamani kabisa mtoto wake aje amfollow Gigy, na Gigy sio mfano mzuri kabisa kwa watoto wake. Of course Baba Levo yeye amezungumzia kwa upande wake yeye na watoto wake. Sasa Gigy ndo baada ya kupata hiyo habari kwamba Baba Levo amezungumza ABC, akapaniki balaa. Sasa ameenda kumsikize Gigy the way alivyokuwa baada ya kupata kuona interview ama kuona hiyo clip ambayo Baba Levo ameongea.
Nikwambie kitu, mimi hapa naomba nimwite rafiki yangu, mtu ambaye namheshimu kama bosi, la hajawahi kunilipa mimi kama bosi wa mimi sijawahi kuwa chini yake. Diamond, na mchango mkubwa sana kwenye kampuni yako, japo huwezi kuuona sasa hivi, ushafika ndio. Nimeshafungiwa kazi yangu miezi 6. Nishapanda kwenye stage yako mara nyingi bila kulipwa. Nisha promote radio kabla TV kuja. Naomba iwe kuna muda watu waangalie vya kuongelea mtu. Kama hawezi kumuongelea Fantana na Zuchu kumdhalilisha pale, basi na mimi siwezi kuongeleka kisenge kama hivyo babu. Naomba ongea na Baba Levo, this is too much. Sipendi. Sija hata kutembea na yeye, sija kutembea hata na wewe Diamond. Huwezi kuniambia mimi mfano mbaya malaya. Mwanangu hawezi kunifollow. Mwanao nilimwomba nifollow. Mwanao kufollow wewe, angalia hilo tumbo na pua bro. Ni vipi? Naomba. Yaani kama Wasafi haitaki kunisupport kwenye vitu vya maana, au Baba Levo wewe kama hutaki kunisupport, toa jina langu mdomoni mwako, tutakuja kufikishana pabaya, tutadhalilishana bwana. Kama huwezi kuniongelea kunisifia kwa mema, yani mara ya kwanza nimekuacha nimejua labda for clout, ila mara ya pili redioni mzee ananipigia mama yangu. Mimi na mfano mbaya gani kwako wewe? Kama nilikutia mimba Baba Levo, una mimba, nilikufanya ukapata mimba. Ilo tumbo ni mimba, kama nilikufanyisha mimba ukalipata ilo tumbo ni mimba. Nilikuuza, nilikupa danga, au nilikufanyia nini wewe? Why? I don't deal with your life, y'all. Like, can you live my life? Hamwezi kuacha maisha ya mtu.
Okay, so baada ya hii interview ya Gigy bana, Baba Levo akamwambia Gigy, akampa warning nyingine kwamba bana, mimi sikuogopi.
Mimi nimezungumza mfano hai kwa watoto wangu wa kike, nikasema mtoto wangu wa kike hawezi kumfollow Gigy kwa sababu sio mfano mzuri kwa watoto wa kike, sio mfano. Yani Gigy, tunakujua unakwenda sehemu unavua nguo, unajirusha, unajibinua kalio, unapiga chini, unafanyaje? Sio mfano mzuri. Kwa hiyo sasa huwezi kulazimisha mtoto wangu eti lazima akufollow wewe Gigy. Wewe ni nani? Umeelewa vizuri? Wewe ni nani? Wewe tunajua maisha yako, umeamua kujifyatua. Sasa ukijifyatua, sisi wengine tunazuia watoto wetu. Hata kuna wazazi wengine hawataki kuona Baba Levo wanafoliwa na watoto wao kwa sababu wana Baba Levo ni chawa na nini. That is a system. Sasa unalazimisha watu wote wakufollow, wakufate wewe, system yako ya maisha. Gigy. Sasa hii ligi ulioianzisha hii, Hii ni miaka 3 ndo tunakwenda, ndo kawaida. Mimi vita zangu nakwenda miaka 3 bila kujali. Unajua, Baba Levo unapambana na mwanamke. Napambanaga na mwanamke kama napambana na mwanaume, nashindilia. Sasa kama una siri zangu zozote toa. Hakuna siri yoyote ambayo Mama Ruby haijui. Hakuna kitu kipya utaenda kuongea, Baba Levo ana demu. Mademu zangu wote Mama Ruby anawajua na ishawachamba. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho utaingiza kwenye familia yangu kama ndio kije kivuruge familia. Au sio bwana? Wewe la msingi na la muhimu, ishi maisha yako kama ulivyo, lakini sisi tutayatumia maisha yako kama mfano mbaya kwa watoto wetu. Marufuku watoto wangu kufuata system ya maisha ya Gigy. Maisha ya kushinda baa, kubadilisha Mnigeria huyu mara huyu mara Mzimbabwe mara nani mara muhamuha. Yani hauchagui hata harufu ya mtu. So for me, watoto wangu hapana. Na wewe unaweza kumwambia watoto wako msimfuate Baba Levo, ni chawa. Anafanya mambo yake ya uchawa na nini na nini. So that is, na mimi sitaweza kuingilia kwenye hilo. Kwenye hili ndugu yangu Gigy tutakwenda miaka 3 na nimejipanga kwenye hilo. Let's move. Au sio bwana? Twende pamoja. Naitwa babake na Levo, chawa, brand ambassador.
Mifano ambayo anaizungumzia Baba Levo ndio hii hapa. Anazungumzia mambo ya baa, anakwambia muha muha, yani wewe uchagui uangalie hata harufu. Anyway, so hizi mambo sometimes mtu anaweza akajikuta amefanya hivi kutokana na sababu fulani jamani, eh? Tusichukulie hivi vitu serious sana, ama tuchukulie serious. Anyway, kila mtu na mtazamo wake, lakini Baba Levo vitu ambavyo amekuwa akivifokea na vitu ambavyo hapendi watoto wake waje kuviiga kutoka kwa Gigy ndio vitu vya design hii hapo.
Familia una kazi za kufanya. Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unavyojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Mimi binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Wewe mnenda kabeti wewe baba, kacheze kamari uko ukome. Tena ukome. Yaani unikome. Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yani sili jasho la mtu, nakula na kwa palangu. Umeliona ili baba? Likiota na wembe kitokea kimashine pambe. Nikipata ya remover pia tuondoke. Kwa hiyo nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na pua wako umekutanuka kama tanuri ya eba, eti ngange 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 Gigy Money asifoliwe. Wewe mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kuzidi uke na kuzidi kila kitu na kuzidi na kuchamba. Utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume, usipende mambo ya kike, yaani mwanaume baki mwanaume. Alafu wengine unajua tunatafuta watu, tunatafuta tafuta tafuta watu bungeni huko. Sikuta mmejificha ficha huko maboti. Ona, yaani hakuna mtu anataka kusema unamwongeje mwanamke, yaani umekaa kusema unamuongelea mtoto wa kike, mishipa imekusimama. Unajua mimi, yani mimi na una sauti ya kiume, Mungu akubariki. Tumia sauti kwa wanawake, sio kuniongelea mimi, sipendi. Baba Levo sipendi. Yaani kochombo chopewa, umepewa uelimishe watu, sio uniharibie mimi maisha. Mwenzo ushapitia BASATA.
Okay, so huyu ni Gigy bana. Da, kauli nyingine ndani kiukweli haziko kwenye maadili. Okay, anyway. Sasa baada ya hii clip ya Gigy pamoja na Baba Levo kutupiana maneno katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akitumia Instagram yake account kama ndio fimbo ya kumchapia mwingine, bwana Gigy akaona mimi naona bana hapa haitoshi, ligi naihamishia kwenye simu, akamvutia waya Baba Levo, eh? Na baada ya kumvutia waya Baba Levo, hiki ndio kili happen.
Kuhusu watoto wangu. Kwa hiyo sitaki wa kufollow. Sitaki.
Kampuni alafu nauliza
Tunashare kampuni sasa, kwani mimi nimetoa maoni mabaya? Mimi nimeongea kwamba
maoni mabaya, Oscar sio kukataza kuongea vile, alafu nilikuwa sijaona.
sasa hujaona wewe ulinipigia simu kuniuliza maoni mabaya.
Nyingine zaidi ya kutaka kunitoa dirisha nyingine baba letu. Tuna tatizo nyingine.
Hatuna tatizo mimi na wewe.
Chukua neno kwako, yaani haikutoshi labda.
Asma sasa ni mpenzi wangu, Mama Ruby anamjua. Na wewe ukimwongelea Asma unaongelea mtu mwingine tofauti, Mama Ruby anamjua. Wewe bana Gigy.
Unaona? Wewe na yeye mwanamke kwa maana anategemea tu na
Sawa. Sawa, lakini na ubaya gani? Sasa wewe unato
Mbona umeongelea?
mimi Gigy bana, mimi nataka twende tukapambane live.
Mke wangu hana, ungeongea mambo yako.
Twende kwenye social media tukapambane pale. Huku unakuja Kwani kunipigia simu? Sasa twende tukapambane. Acha uoga. Bana Gigy, mimi nakukubali katika hii vita ya maneno ya mitandaoni. Sasa mbona unakuja huku? Wewe wapambanishe, wapambanishe. Mimi wewe pambanisha, lakini sasa twende kule.
Baba Levo anachokera bana ni kwamba wao unamchamba ili aumie, lakini mwenzako ndo kwanza anacheka. Na mbaya zaidi, Gigy anajaribu kumtishia kwamba nitamwambia mkeo kwamba wewe unachepuka na fulani. Baba Levo anamwambia wewe, mbona wewe mwenyewe anamjua bwana, anamjua mke wangu, anamjua huyo mchepuko wangu. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba huna jipya. Sasa hey, Mange Kimambi bwana ameniacha wewe sana. Mange ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye subscription yake huko, na akawa ameandika kwamba mchepuko wa Baba Levo akawa ameuaddress huko katika subscription pamoja na kwenye app, and then kumbe Baba Levo bwana amelipia hiyo subscription ya Instagram ya Mange Kimambi, na kilichotokea ni kwamba Baba Levo ulivyopostiwa mchepuko wake kwa Mange, alichokifanya ni kwenda na kukomenti hapo kweli, alafu akacheka sana. Sasa Mange akawa ametoa maoni yake juu ya hiki ambacho Baba Levo anaendelea kukifanya ama amekifanya, kwa sababu inaonyesha ni kwamba hatetereki huyu mwamba, yani yeye haogopi kitu, unajua. Shit. Mange ameandika kwamba nyie, huyu Baba Levo kiboko ya reli, si amekuja kwenye subscription channel yangu na amecomment posti ya mchepuko wake. Nyie, mimi nimechoka kabisa. Mama Ruby shoga yangu, wala usije kwenye hapo, wejilalie tu mwaya. Mtu mwenyewe hata mshipa hujamcheza. Wenzake nikiwaposti michepuko yao waga wanaji ehe, huyu mtu wako ndo kwanza anaweka confirmation kabisa. Nyie huyu Baba Levo wanaogombana naye hebu waache tu, manake mtu mwenyewe sio mzima huyu. Mimi najiona gani nimepinda, lakini huyu amenizidi. Yani huyu amevunjika kabisa. Nyie. Alafu Mange akawa amecheka na mikono kichwani kwa sababu ya akili za Baba Levo. Yani ni mtu ambaye ajali wala nini, liwalo na liwe. So hali ndivyo hivyo ilivyo kwa sasa hivi jamani, mambo ni mengi. Kwa wale ambao mnataka kuona mchepuko wa Baba Levo, muende kwenye hiyo subscription ya Mange huko ya Instagram ama kwenye app yake, mtauona huo mchepuko ambao pia Gigy ameuzungumzia hapo. Yes, so mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema. Hakikisha tunaendelea kusubscribe. Bye bye.